Nam. Karibu tena kwenye sehemu ya pili ya kipindi hiki hii leo, ambapo kipindi kimenoga sana, mada ikiwa inachangiwa vizuri kabisa na wanafunzi barubaru, vijana wenyewe ambao wanahusika ndani kabisa kwenye swala hili, swala la mipira ya kondomu, mipira ya ngono shuleni. Je, zisambazwe na serikali au serikali ichukue fursa hiyo kusambaza vifaa vingine zaidi kwa masomo? Mkono wangu wa kulia ni wale ambao wanaunga mkono hoja hiyo, mkono wa kushoto wanapinga. Na tulikuwa tunapinga, dada alikuwa na hoja nyingine pale ambayo ningependa nikumpa fursa sasa aendelee zaidi. Unasema kwamba ule mpira unaweza ukakwama ndani ukafanya nini? Ulikuwa unasemaje?
Naam, asante kwa kunipa fursa ya pili. Nilikuwa nasema kwamba huo mpira waweza kuwa ndani katika upande ule mwingine na kuweza kusababisha madhara, ndiposa ili uweze kutolewa huenda akafanyia upasuaji ambao ni gharama. Isitoshe tuliambiwa kwamba upande huu wa kupinga ulisema kuwa ati wanafunzi wanapotangamana katika vikundi vikundi ambao tunaita outings hizo, wanajihusisha katika kimapenzi.
Naam.
Ningependa kumwambia kuwa twaweza kuzuia huo mtindo kama walimu watakuwa waangalifu na wanafunzi. Walimu wanastahili kufuatilia wanafunzi na kuambia mkifika hapa mnafanya hivi na hivi. Wasiwache waende katika sehemu ambazo watajihusisha na mambo ambayo hayastahili.
Lakini siku hizi naambiwa kwamba wanafunzi wa siku hizi hawaambiliki, hawasemezeki. Kwamba mwajua haki zenu sana, kwa hivyo nyinyi bwana mwajipanga kivyenu au namna gani? Nani angependa kuchangia hiyo hoja? Ehe, huyo dada huyo.
Ni vizuri sana kwa wanafunzi wa shuleni kukatazwa hizo mipira, maanake walimu wakikosa kulegeza kamba katika kuwajibika katika wanafunzi wakiwa katika kongamano tofauti, sidhani kana kwamba mpira itatumika. Vile vile ningependa kusema tena kwa matumizi ya wanafunzi wakipewa hiyo mipira unajua kwamba kama sisi wenyewe tulipewa tungekuwa tuko tayari na kila wakati tunataka kutumia kwa sababu tunajua tuko na kinga. Lakini wanafunzi wakikosa kupewa, hakuna mmoja atadhubutu kutaka kuitumia. Kwa sababu gani? Hawana kinga. Kwa hivyo hiyo kinga ni kama tu ni kitu ya kuambia endeni, ni kama inahalalishwa. Hivyo haipasi kuwa nimekataa.
Ndio, pinga. Ehe, pinga.
Kwa majina ni Debra Resian kutoka shule ya upili ya Chogoria Girls, Tharaka Nithi County. Ningependa kupinga hoja hiyo kabisa kwa maana tulipokuwa tukisoma tamthilia ya Tumbo Lisiloshiba kulikuwa na huyu mtu alikuwa anaitwa Samuel, alikuwa anaambiwa kulikuwa na elimu ya maisha yenyewe. Tulikuwa tunaambiwa elimu ya maisha. Wenyewe tunajua hili ni jambo ambalo limekuwa nadra, limekuwa likizungumziwa sana katika vyombo vya habari. Ukitazama kwenye runinga, haya mambo tunaita advertisements, tunaziona ambazo tunaambiwa kondomu, oh, ndio njia mzuri, ndio njia sambamba kabisa ya kukinga virusi, kukinga mimba. Na ndio tunasema tusipopatia wanafunzi mipira, na ndio tunaona kuwa tunataka wenyewe, tunataka uchumi ya nchi yetu, tunataka wanafunzi waelimike, hatutaki kuona pia watoto wachanga pale kwenye streets, tukisema streets children. Hapo ndio tunapata watoto ambao wanatupwa. Na pia hii mambo ya pia tukipeana hizi mipira tunapunguza vifo, kwa sababu jambo ambalo pia limekuwa likizungumziwa siku hizi sana ni haya mambo ya kuavya mimba.
Asante. Naomba sasa nivuke upande huu sasa. Kuna mtu hapa hajazungumza huyu. Ehe.
Asante sana bwana mwenyekiti. Kwa majina naitwa Wino Pesila kutoka shule ya upili ya Koru, kaunti ya Kisumu. Naomba kukupinga mwenzangu. Katika kitabu cha Tumbo Lisiloshiba, elimu ya maisha, Samueli hakuanguka mtihani kwa sababu ya ngono. Alianguka mtihani au akisema, mwalimu ulinidanganya, ni bora ungeniambia ukweli. Sasa nakwambia mwalimu anafaa kukuambia ukweli eti usipewe mpira.
Asante. Ehe, nam.
Naomba tu kumjibu. Unajua elimu ya maisha ni nini? Elimu ya maisha unaelimishwa kila kitu ambayo kinafanyika kwa maisha ya mwanadamu.
Ndio.
Elimu tu si ya mtihani.
Na ndio tunaambiwa Samueli, kuanguka mtihani si tu ukianguka mtihani unataka kusema hapa kuna wenye hawakupata hiyo nafasi ya kujiunga kwa chuo kikuu. Kuna pia hizo vyuo kama colleges. Unataka kuniambia mwanafunzi mwenye hakuhitimu, unataka kuniambia mwanafunzi maisha yake imeishia hapo? Ndio tunasema elimu ya maisha ni bora. Elimu ya maisha si tu kupita mtihani, mtihani ya kufanya kwa karatasi KCSE, la hasha.
Sawa, wacha nikwambie. Sawa, wacha nikujibu.
Anakujibu huyu.
Wacha nikujibu. Hakuna venye unaweza niambia eti elimu ya maisha ni kupea mtu mpira. Ukimpea mpira unamharibu, kwa kuwa utakuwa unamwambia endelea kufanya hiki kitendo. Hautakuwa unamsaidia.
Ehe. Naam.
Asante sana bwana mwenyekiti. Kwa majina naitwa Kaloki Benedict. Nilikuwa shule upili ya Oloisa, Kajiado County. Na niko na swali kwa dadangu pale. Wanafunzi wote waliofanya mtihani ambao walifanya wakiwa na mimba, wangepewa mipira, wangezuia mimba?
Ile swali lako unamaanisha nini maanake?
Hawakupewa mipira. Kwa hivyo hawakutumia mipira wakifanya ngono wakapata mimba, unaona? So nasema naunga mkono wapewe, wangepewa mipira, hakungekuwa na mimba.
Hawangepata mimba. Naam, naam.
Asante sana. Mi kwa jina langu naitwa Morris Gereza, nilisomea katika shule ya upili ya Maranda. Nataka kujibu. Wasichana wote hapo wanajua zile siku zao za mwezini ambazo wako salama kufanya hivyo vitendo. Kwa hivyo wangejua hawangefanya na hizo mimba hawangepata. Alafu nilikuwa na swali moja.
Bwana mwenyekiti.
Ngojeni, nilikuwa na swali moja. Hizi kondomu zikipewa kwenye shule, kama mimi nilikuwa shule ya wavulana peke yake, tungeletwa kondomu tungefanya nini?
Hamna koma, hamna ampatani na
Ngoja. Shule nyingine hakuna hivyo. Si shule zote ambazo ziko na makongamano.
Ehe. Swala zuri maanake anasema kwamba katika shule yao sio kwamba walikuwa wanaenda katika makongamano kila saa, na hata wangepewa hizo kondomu wangekuwa wanazifanya nini wao wenyewe kwa wenyewe wavulana? Oh. Haya, nani akawa anajibu pale? Ndio.
Asante sana bwana mwenyekiti. Kwa majina naitwa Owen Gavinchi, nilisomea katika shule ya Njoro iliyoko jijini Nakuru. Ningependa kumjibu ndugu yangu pale anaposema shuleni kwao hakukuwa na hizo makongamano. Na kusema kweli sitakataa hata kama mkuwa nazo. Kuna tu zile hisia. Damu ya mwanadamu kwa wakati huu, karne hii ya sasa, unapata watoto damu yao inachemka haraka haraka sana. Ndio maana utapata kwenye shule nyingine wanaekewa mafuta taa ili iweze kupunguza. Lakini kwa kusema kweli, si shule zote wanaekewa hiyo. Kwa mfano, shule ya Maranda, umesema hamko mda kongamano mingi, lakini kuna wale tu vijana wa kurutu ambao hawezi tulia. So kwa vile mimi ndakwambia ni hivi, hao vijana hata mnapoenda hizo kongamano moja au mbili, utapata kuna wale ambao bado wanafanya tu mambo yao, wanafanya mambo yao chini chini, hamwezi jua. Na ndipo sasa nasema unapata mtoto amepata mimba, amepata magonjwa ya zinaa na hatuelewi zilitoka wapi.
Okay, kabla sijatoa hii fursa kwa mtu kujibu, jambo ambalo linaibuka hapa ni kwamba basi mnapoenda katika yale makongamano huwa hamjaenda kwa ajili ya masomo, ni mambo ya ngono tu huwa mnaenda kutana na
Kwa majina naitwa Ernest Changawa, natoka katika shule ya upili ya Kilifi Township katika kaunti ya Kilifi.
Sauti bwana, unaogopa wasichana bwana, namna gani wewe?
Kwa majina naitwa Ernest Changawa, nimemaliza katika shule ya upili ya Kilifi Township, kaunti ya Kilifi. Nilikuwa nataka kuuliza wenzangu wao wanaounga mkono katika hoja hii. Je, kati ya ugonjwa na mimba kipi bora?
Mtajibu? Mtu mmoja aongee kwa kitasa sauti. Naam.
Naam,
Kati ya mimba na ugonjwa kipi bora?
Naam, kwa majina ni Heski Mjukane kutoka shule ya upili ya Nyang'ori. Ningesema kwa yote hayo hakuna. Kwanza ningependa kusema nyinyi nyote mwatuunga mkono lakini hamjui. Niwaambie kwa nini? Mkifanya sahihi ngono, mtatumia mpira ama mtatumia? Mtatumia mpira ama mtatumia?
Jibu swali, jibu swali bwana.
Nataka kumjibu.
Ampe Kamotho na jibu sasa.
Asante sana.
Bwana Mwenyekiti, mimi naitwa Charles Kamotho kutoka shule ya upili ya Ololaisa, nilihitimu mwaka uliopita na iko katika kaunti ya Kajiado.
Ololaisa iko wapi hiyo shule hiyo? Naam.
Ningependa kurejelea hoja ambayo ilitolewa na wenzetu kuwa kuna mipira hospitalini ya bure. Kwa hivyo mlisema kuwa kama mipira hii ingeweza kuletwa shuleni wangeweza kuzuia mimba, na kwa hivyo mwaka uliopita hakungekuwa na waliofanya mtihani katika hospitali. Sasa ningependa kuwakumbusha kuwa mbona hiyo mipira hawangeendea hospitalini ili wazuie hiyo mimba.
Naam,
Naam, watu wa kuunga hoja mkono wamechangamka huku kweli kweli. Ni nani atazungumza huku? Nani atazungumza huku?
Naam.
Hapana, wewe ushazungumza bwana. Yupi? Huyu dada huyu. Naam.
Naam, jina langu ni Gatwiri Caroline, shule ya upili ya Moi, Nairobi. Okay, kwanza hajatujibu swali letu. Ukifanya ngono wakati huu, utatumia kinga au hautatumia?
Kwa hivyo tumpe fursa ajibu, sivyo?
Jibu swali.
Ase.
Utatumia?
Nani yule? Yule jamaa.
Jibu swali.
Swali na huyu.
Utatumia?
Haya basi kabidi.
Jibu swali.
Kabidi usaidiwe bwana. Naam.
Asante mwenyekiti.
Ndio.
Jina langu ni Nathaniel Adembesa. Nilisomea katika shule ya upili ya Ololaisa iliyoko Kajiado County. Jambo hili la kuleta mipira katika shule ya upili linakera. Manake tulienda shuleni kuonyesha umahiri na uguji wa kutumia.
Swali.
Ngoja kidogo, wacha azungumze manake ana fursa ya kuzungumza na haki ya kuzungumza.
Utatumia?
Azungumze, toa hoja yako bwana.
Naam, nasema jambo hili linakera kwa sababu gani? Tulienda shuleni kuonyesha umahiri na uguji wa kutenda tendo la ngono kwa kutumia kondomu au kuonyesha umahiri katika vitabu vyetu. Manake hata katika vitabu tunafunzwa kwamba na kueti tusiweze kutenda tendo la ngono tusipohitimisha miaka 18 ambapo ni shuleni. Jambo hili linakera na halipaswi kutekelezwa kwa vyovyote vile, na mnapaswa kutuunga kabisa.
Ndio.
Samahani. Swali letu halijajibiwa. Swali, jibu swali.
Ala, jibu basi.
Swali.
Asante bwana mwenyekiti kwa kunipa fursa hiyo. Na kwa majina naitwa Hussein Mohamed kutoka shule ya upili ya Kenyatta High School Taita. Mimi ningependa kusema nini? Lau kama ningepewa fursa ya kutumia mipira kwa sahihi, nisingetumia kabisa. Manake najua kwamba sheria na nani na maadili ya Afrika ni kwamba sisi ni wenye kujilinda na kwamba tunafaa kwamba tuoneshe maadili mema kwa jamii. Kwa hiyo moja kwa moja, na ukikumbuka kitabu cha nini cha Kidagaa Kimemuozea ukurasa 118, mwandishi anasema nini? Ni bora watu wajifunze nini? Elimu ya maisha, lakini hakuwa anamaanisha nini? Elimu ya kutumia mipira. Na ndio maana Amani katika kitabu kile muhusika mkuu anasema nini? Sio laiki yangu mimi kufagilia nini ngono ama wanawake. Kwa hiyo moja kwa moja hamkuwa mnasoma, lakini mlikuwa mmekwenda kufuata mapenzi.
Hata mimi nikipewa nitakataa.
Ngoja.
Nikipewa nitakataa.
Oda. Ngoja kidogo wewe kijana, wacha. Hebu acha huyu kijana, huyu dada azungumze hapa.
Naam, jina langu tena Lucia Muthoni, shule ya upili ya Misiani. Ningependa kusema ya kwamba tukifuatilia maadili na desturi za jamii zetu, ambapo nyinyi wazazi wenu pia walikuwa wakifuata zile zile, kwa sababu mkiangalia wenu hata idadi ambazo mko nazo kwenye familia zenu, nyinyi hivi mlivyo wengine wenu mna maadili, lakini nyinyi wenyewe ndio ambao mmezorotesha maadili yenyewe. Kwa nini? Wazazi wenu hawakuyafunza haya mambo. Jamii yetu ya Afrika imekuwa ikijilinda isijihusishe kwenye. Mimi jinsi ambavyo najua desturi ya Afrika iko, mtoto afai kufanya mapenzi. Mapenzi kazi yake ni kutafuta watoto. Wanafunzi wanapoenda kwenye kongamano wanaenda kujijuza ama wanaenda kufanya nini? Mapenzi. Hatufai kujiweka heti tunakuwa na confidence ya kwamba tukifanya tu mapenzi hakuna jambo ambalo litatendeka. Huu ni uozo wa jamii. Naam.
Asante Muthoni, asante sana. Muthoni, kuna swali hapo kwako. Naam.
Naam, naitwa Were.
Naam.
Nataka kuuliza wanaopinga huu mjadala kuwa unapopinga huu mjadala waangazia kuwa kunaweza kuwa na wanafunzi takriban tuseme hata 90,000 ambao wako shule za upili ambazo wanaugua ugonjwa za ukimwi tuseme kwa mfano.
Eti ukedi.
Samahani. Samahani. Okay. Bado swali laja, swali la kuja.
Ukedi ni ugonjwa upi huu?
Mwaweza fikiria kuwa Kuna watu kama hao shuleni, na wanapoenda shuleni pale wanaweza ambukiza wengine ambapo hatuwezi pajua. So ina shida gani kama uko nje watu wanapewa mipira na mtakubaliana nayo na itilafiane na kupewa mipira shuleni? Ina maana gani? Kwa kuwa huku nje tukipewa hatuna shida, mbona shuleni mkipewa mnaona shida? Ila tunaona kama tunaenda kuumiza watoto wetu na watakufa na hizo elimu zao hazitawasaidia. Mbona?
Naomba nimjibu.
Asante ndugu Wera, asante, asante. Kuna jibu hapa kutoka kwa huyu dada hapa.
Naam, naomba nikujibu ndugu yangu. Kwa sababu gani? Nikijaribu kufikiria kila shule ina takriban watoto 300 hapo. Lakini kwa hiyo shule nenda leo uniambie ni watoto wangapi wanakuanga na mimba. Utapata tuseme kwa mfano unapata watoto wawili ama mmoja, wale wanafunzi, wanafunzi, naam, wanafunzi wale ambao vichwa maji, wale ambao watukutu, kwa sababu kwa shule, naomba kukujibu kwa sababu kwa shule takriban watoto wengi ni wanafunzi wengi, samahani, ni wale ambao hawafanyi hivi vitu kwa sababu wanajua nini, hawana kitu chochote cha kujisaidia nacho.
Ni watoto ama ni watoto ama wanafunzi? Oh, wanafunzi eh.
Hivyo basi wanaamua wadhibiti hisia zao.
Hebu
Lakini wale ambao wanafanya hivyo ni wale watu ambao hawajijali.
tueleze haya hoja zako, hizi hoja zako ambazo unatoa hapa hivi. Unasema kuwa hawahusiani na hizi mambo za ngono shuleni. Una uhakika gani ambao unaweza kutupea na mifano ambayo tunaweza jua ukweli Kenya umesema ni inaweza tupea hoja? Una uhakika gani? Una uhakika gani?
Hatuko kwenye nini ya kutetea kwamba mtu ako na idhibati ipi na kadhalika. Lakini kuna mtu hapa hajazungumza huyu. Naomba akabidhiwe kinasa sauti huyu bwana huyu. Huyu Peter huyu.
Shukran sana bwana mwenyekiti.
Naam.
Jina langu ni Peter Manguru Maura kutoka shule ya upili ya Ololaisa, kaunti ya Kajiado. Kwa hivyo ningependa kuunga mada na kusema kwamba mipira hii itasaidia watu kutoavya mimba. Kwa maana unajua kuavya mimba ni kama kuleta ugonjwa katika sehemu za siri za uke. Kwa hivyo tunajaribu kukinga jinsi ya kuavya mimba ili tuweze kutunza wake wetu na jinsi ya hiyo wasichana wetu.
Ya wake zenu hao.
Alafu pia
Aisee, mnafurahisha kweli.
kitu nyingine, siku hizi katika televisheni tunaonyeshwa jinsi ya kuvaa kondomu katika kwa kimombo advertisements.
Ndio. Ndio.
So sielewi ya kwamba kuna aliyepinga alisema ya kwamba itakwama ndani, lakini ukiangalia vizuri na huo unaletwa kueleza jinsi ya kuvaa. So sijaelewa mbona ya kwamba wanasema ya kwamba inaweza kwama.
Msaidie.
Asante sana tena kwa fursa hii bwana mwenyekiti. Ashaeleza yake yote na niko sure dada, niko na uhakika kuwa dada yetu ameelewa. Ningependa kurudi kwa ule kaka kuwa alisema katika kitabu cha Kidagaa alisema kuwa kuna masomo ya maisha na kusema inahusisha ngono. Turejelee maisha ya Rowera, msichana aliyekuwa msichana mzuri na aliyekuwa anasoma, lakini maisha yake ilikuja kuharibiwa na nani? Na nani huyu? Hata nyinyi nataka mseme na nani?
Mtemi.
Lakini hebu tuangalie angepewa hiyo tuseme mpira ya kondomu na waende katika uhusiano wake na Mtemi. Unadhania kuwa Rowera angeacha shule?
Angeacha.
Angeacha shule? Au sitishe kwanza, tulia kaka.
Haya, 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 turudi bado. Aisee, naomba hizo kinasa sauti umkabidhi yule dada manake kuna jambo linamuudhi kweli hapa. Naam. Jina tena.
Asante sana bwana mwenyekiti kwa kunipa hii fursa, na venye nina uhakika kuwa miaka ya usoni ijayo kila mtu tulipo hapa, sisi wote tuko hapa, tutakuwa wazazi, si ni kweli? Nani atataka mtoto wa mwanafunzi wa chuo wa shule ya sekondari aanze kutumia mipira ama?
Mimi hapa.
Sikiza, ni mzazi yupi mwenye maadili na mwenye akili timamu atataka mtoto mwanafunzi wa shule ya sekondari ya upili ajihusishe na mapenzi akiwa mtoto mdogo? Je, hayo ni
Unataka mimba?
Haya.
maadili?
Manake swali nzuri kwamba je, wewe katika utu uzima, wewe hivi karibuni utakuwa mzazi.
Kuwa
Tuelezee kwamba je, utakubali mtoto wako aanze kujihusisha na ngono katika umri mdogo?
Ni mjibu huku.
Acha nimjibu dadangu. Na wewe utapenda mtoto wako apate mimba?
Akuletee mimba?
Maadili mmepeleka wapi?
Naam. Sawa. Wenye ambao ni nyinyi wenyewe mmesema vichwa maji. Sasa nauliza wenye tumefunzwa maadili, najua wengi wetu hapa tayari washaingia katika kujuana kimapenzi. Na si eti ni swala ambalo kwanza wacheni kukataa, sijasema mtu.
Oda. Goja. Goja, wewe wacha. Goja.
Wacheni nimalize.
Ndio. Wacha malize.
Naam. Sasa mimi ningependa kusema hata sisi hatuungi mkono tuseme wapewe. Sisi tunajaribu kuzuia hii mimba, hizi magonjwa. Sisi tunazuia. Sisemi ninapinga, ninajaribu, sisi tunazuia mimba. Nyinyi mnapinga lakini hamjui chenye mnajaribu kukataa. Nyinyi hamjui chenye mnataka. Sasa mkuje tuongee, kujeni tuongee.
Ndio. Kwa hivyo sasa upande huu mnasemaje bana? Naam. Hapana, ile jamaa kule mwisho kule. Mwisho kabisa, mwisho. Asante.
Kwa jina naitwa Hussein Munga Mgaza. Nilimaliza katika shule ya upili ya St. George's Kaloleni Kilifi, na ningependa kusema hivi ili kuzuia, wajua mtoto akibebwa kwa mgongo huwa anaangalia kisogo cha nina yake. Sasa ili wanafunzi wasipate mimba na magonjwa, cha kufanya ni waangalie wazazi wao. Sasa basi wazazi wakikataa kwa watoto wao wasipewe mipira, hapo itakuwa jambo zuri sana, na wanafunzi wafate venye wanafunzwa na wazazi wao.
Mohamed, naona uko na hoja ya kuongezea. Ndio.
Asante sana bwana mwenyekiti. Nadhani amesema jambo muhimu kwamba kila mtoto hufata nani mwelekeo wa ninaye. Kwa hiyo mimi ningependa kusisitiza kwamba hakuna kati yetu hapa mwenye nadhani alishika mimba akiwa shule kama ni mwanamke. Kwa hiyo inakubidi wewe pia uweke msingi mzuri ili aliyoko nyuma apate kuona nini, apate kufaidi. Si ndio?
Wanasema walipata wakatoa.
Mimi nasemaje?
Naam.
Kulingana na hivyo nadhani kwamba kuwapa mipira ya ngono inaweza kusababisha pia madhara mengine katika jamii, kama vile kuna watu wametaja ubasha, usagaji na mengine. Manake sio kila shule kwamba ina jinsia tofauti mbili, si ndio? Jinsia zingine ni moja moja, na si kila siku watu huenda katika makongamano. Siku nyingi sana watu huwa darasani na nini. Kwa hiyo mimi nadhani kama kuwapa nani utakuwa unawaingiza. Na mimi naomba mfikirie kitu kimoja. Kuna kupuliza ili iwake na kupuliza ili izime. Je, mnadhani kwamba kuwapa mipira mtakuwa mnapuliza ili iwake ama mnapuliza ili izime?
Haya maswali mimi sina majibu. Majibu yatapatikana upande huu tu. Kuna jibu hapa hivi. Lipo jibu hapa.
Mi kwanza nitapinga hoja yako kwa kusema kwamba tunapoenda kongamano, kila mmoja ana hisia zake ambayo ataonyesha, na ni ngumu kuzuia hisia ya mtu. Kwa mfano sasa, wakitumia mpira watazuia vitu mingi, watazuia mimba, watazuia ugonjwa, mambo kama hayo.
Asante sana, asante sana. Mpenzi mtazamaji, muda umetupa kisogo, manake mada hii imefana sana na imetufaa sana katika mdahalo huu, wanafunzi wakitoa hoja zao wakisema kwamba mipira isiruhusiwe, mipira iruhusiwe, mambo kama hayo. Na ningependa labda tu kutoa fursa moja upande huu na fursa nyingine upande huu, kwamba ni kipi ambacho tumejifunza kutokana na mdahalo huu hii leo hapa.
Asante bwana mwenyekiti kwa kunipa fursa hii tena. Narejelea tena kwamba ni bora sasa kuanzia sasa watu wajifunze kwamba maadili na kutunza heshima ya Afrika na nchi yetu kuu ya Kenya ni muhimu, kwa kuwa sidhani kama ngono inaweza kumfanya mtu akateteleka. Maanake najua mwamba tambili hana mwisho mwema, na ukimruhusu mwanafunzi kufanya ngono moja kwa moja unamharibia maisha yake.
Umemchanganya yule mpaka hata amechanganyikiwa kwamba hajui umesema nini. Umemwambia mwambata nini?
Mwamba tambili hana mwisho mwema.
Ana mwisho mema. Dada, naomba sasa tufungie kipindi sasa. Upande huu sasa, nyinyi wenyewe mmejifunza nini kutokana na mdahalo huu kwa ujumla? Ukiangalia picha ya Kenya kwa ujumla, picha iwe ni Kenya. Naam, mtu mmoja tu.
Asante mwenyekiti. Kwa majina tena ni Heski Mjukane kutoka Nyang'ori, shule ya upili ya Nyang'ori School. Ningependa kusema kuwa tumejifunza kuwa ni tahadhari kabla ya hatari, na wengi wetu Tumejua kuwa huko nyumbani kuna madada zetu ambao waliacha shule kwa kuwa walipata mimba, na kuna wengine walifanya mtihani wa kitaifa na hawakupita kwa sababu walikuwa na shida za ujauzito.
Aha.
Na ningesema.
Asante, asante sana, asante sana. Ningependa kuchukua fursa hii basi kuwashukuru watazamaji wetu kwa kututazama na kutufaa sana, kutupa masikio yako kwamba tumekuwa tukizungumza na wanafunzi hawa, manake hawa ndio viongozi wa kesho, na haya masuala tunayozungumza katika jamii basi yanawahusu wao wenyewe moja kwa moja, manake wameshamaliza shule ya sekondari, sasa maisha yao baadaye ni kwenda katika vyuo vikuu na kadhalika. Na ndiposa basi wamechukua swala hili kwa uzito sana, kwa sababu yanawahusu wao wenyewe. Na ndiposa basi katika kipindi cha Dau la Elimu huwa tunasisitiza kwamba masuala ya elimu humo nchini ni masuala ambayo hayawahusu tu hawa wanafunzi peke yao, lakini yanawahusu wanafunzi wote katika jamhuri nzima ya Kenya. Na ndiposa basi walikuwa wanawakilisha wenzao kule nje kwamba je, mipira iletwe ama isiletwe? Wewe mwenyewe mtazamaji utafanya uamuzi wako, mimi sijui. Jina langu ni Franco Tieno, kwa niaba ya mwelekezi wangu Xavier Oma pamoja na producer wangu Crystal Onkeo. Hadi Jumamosi ijayo, kwa heri.